Mimi sio bebi wako wewe. Hebu jiheshimu. Hivi wewe unatambua ni maumivu kiasi gani ninayoyapitia? Unafikiri nilifanya vile kwa kupenda? Mimi nilifanya vile kwa ajili ya kuokoa maisha yangu, na wewe ndio ulikuwa msaada wangu. Sasa nisingefanya vile, mimi ningekufa. Ndiyo, nakubali nilifanya makosa, lakini nilifanya makosa kwa ajili ya kujisaidia mwenyewe. Hivi ungekubali kaka yako anaishi kama sio mwanaume, anaishi kama mwanamke? Hakuna thamani ya mwanaume kuoa ikiwa jogoo hapandi mtungi. Hebu fikiria wewe ungekuwa mimi, ungefanyaje? Alafu njia ya msaada ni lazima utembee na mdogo wako. Ushatoa msaada, inatosha. Sasa kwa nini unaforce mambo mengine yaendelea wakati unajua kabisa ni makosa? Wewe ni damu yangu. Au unataka nife sasa? Unataka nife?
Kaka, usilie basi, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi kukaa mbali na hili. Maana mimi nilijua tuna enjoy, ndio maana nilikuwa nataka kukaa karibu na wewe.
Sijawahi furahia hiki tunachokifanya. Sijawahi furahia hata mara moja. Na yote ninayoyapitiaga mimi ni maumivu. Lakini nitamshukuru Mungu endapo utakuwa umenielewa, kwa sababu utakuwa umetua mzigo mkubwa sana.